Za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa, dhiki na
Hello?
Mishe za kitaa, za kitaa, yani
njaa.
Habari.
mishe za kitaa.
Unaongea na Joseph Jacob kutoka mtandao wa Mwenenu Tel. Okay. Kuna pesa zimetumwa kwenye simu yako. Nadhani umeziona hapo. Ndio. Unaweza ukazirejesha. Naomba urejeshe pesa hizo kutoka kwenye namba hii. Okay. Halo? Halo? Unaongea na Mohamed Akash. Unaongea na Mohamed Akash kutoka Shinda na Mwenenu. Tumekupigia simu ili kukupa hongera kwa umeshinda shilingi milioni 2 na unatakiwa utumiwe sasa hivi, lakini utaratibu nadhani kuna message umepata eh? Na utaratibu wa kushinda hizo pesa tayari tushauweka sawa, na unatakiwa kuna namba tunakutajia ili uziingize kwenye simu yako kwa kupitia serial code ili tuweze kukupa hizo pesa zako. Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo ili kuifanikisha kupata bonasi yako ya shilingi milioni hizo, inatakiwa kwanza simu yako unayo hapo na una balance ya shilingi ngapi? 21,000. Safi. Haya, ingiza nyota 150 00 reli. Okay. Chagua namba 3. Tuma. Samahani sana, naomba unisikilize maelekezo yangu, sababu mimi ndo nipo kwenye system, ndo nakuona kwenye system hapo. Usishindane na system. Haya. Okay. 21,000. Okay. Message gani umetumiwa? Utie namba za siri eh? Haya, tia namba za siri. Kabla ya kutia namba za siri, kuna namba ya simu unatakiwa itiwe. Haya, 0778 66 21 92. Ndio. Zirejee hizo namba. Sawa. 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 Okay. Okay, sawa. Haya.
Shu. Hivi ni mara ngapi nimekwambia kama sitaki kumuona huyu mwanamume? Hivi umekosa wanaume wote wa kuwapenda, umeenda kumpenda huyu kinyago? Eh? Hivi hujui matukio aliokuwa nayo huyu? Mwanamume gani wa kumpenda huyu? Nisikilize wewe. Huna maamuzi ya kusema unajiamulia. Maamuzi ni kutoka kwetu sisi.
Mama, lakini nimeshakwambia kila kitu jamani, nampenda, nampenda mama.
La kustaajabisha, la kustaajabisha. Watu wanafuga wanyama, yeye anafuga nywele. Pesa hana, basi hata njio anafuga, anashindwa kufuga huyu.
Mama, tatizo moyo, moyo umeshapenda, nitafanyaje mamangu?
Sio moyo huo wako ujinga na upumbavu. Elewa kwamba unajishushia hadhi na thamani yako. Sikiliza wewe. Nenda mwana kwenda, jambazi mkubwa wewe. Mvuta bangi yule, mlaunga yule, ana matukio ya ajabu ajabu chungu mzima anayafanya. Unampenda nini yule? Anakupeleka wapi? Umejiangalia wewe mara mbili mbili?
Hemjiangalie kwanza alafu muangalie na kinyago yule. Eti umempenda. Umempenda kitu gani yule? Tena sitaki kusikia, ushike adabu yako iwe mwanzo na mwisho. Unanielewa?
Mama, lakini kwani unataka kunielewa mamangu? Kosa langu nini? Moyo wangu umeshamchagua. Nampenda mamangu, nampenda. Moyo wangu ndio ushamchagua tayari, nifanyeje?
Kwa hiyo na maamuzi yako, si ndio? Umetuzaa ama umenizaa? Umenizaa ama nimekuzaa? Eh? Nisikilize wewe. Iwe mwanzo na mwisho, tena ukome. Tena ukome kusikia kinyago kile umekipenda. Umekipendea nini kile? Shenzi wewe. Wewe. Simu yangu iko wapi?
Si ulikuwa na mkononi?
Simu ilikuwa hapa.
Simu yako mama ulikuwa na mkononi.
Simu ilikuwa hapa. Na haipo hapa, sioni simu. Simu iko wapi?
Mudi suri jamani. Jamani. Ulikuwa ushaanza kuifungua? Hivi Mudi, itabia mpaka lini mpenzi wangu?
Wewe umeona pale bi mkubwa wako alivyoniambia. Anaambia mimi hapa kinyago. Yaani mimi naonekana kinyago. Yaani mimi unavyoniona mimi hivi kinyago mshikaji wangu.
Mzazi ndio kisha kwa mzazi ana haki chochote kusema. Kwani naikupenda ni mamangu ni mimi? Kwa hiyo kama mama kaongea, utakayemwona ni mamangu ni mimi? Sasa umuonesha nini pale mbele ya mzazi wangu? Mimi nakaa na kutetea. Najipa imani ipo siku utabadilika. Umeonesha nini pale kwa mzazi wangu?
Hamna, kanizalilisha mpenzi wangu yani.
Sasa sikia. Hii simu naichukua. Alafu baadaye mimi na tutaonana. Ila hii tabia nataka ikome. Ikome, nimechoka mimi. Mama, simu yako hii hapa.
Si nilikwambia kama yule mwanamume anatumia uchawi? Eh? Na bila shaka kukutongoza wewe katumia uchawi. Maana siamini hivyo ulivyo. Umkubalie yule mjinga yule.
Mama, usiseme hivyo. Na ipe binadamu atabadilika, tumpe muda.
Ina maana bado unaye tu akilini mwako yule. Wakati mimi sitaki hata kumuona na ambaye atabadilika. Nisikilize wewe. Nimekwambia yule mwanamume simtaki. Tena uachane naye kabisa. Tena mawazoni mwako umtoe. Yule mwanamume mshirikina. Simu iko pale kaichukua, hatuna habari. Na umemfuata, yani anayo kabisa ndo kakupa sio ilete. Yule mwanamume si.
Tatizo moyo mamangu, umeshampenda, mimi nifanyaje? Yaani mimi sielewi mamangu. Mimi nampenda. Yaani mimi ninachoelewa hapa nampenda, nampenda tu. Sielewi chingine.
Nisikilize. Nimemaliza. Simtaki. Simtaki.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na njaa,
Mishe za kitaa, za kitaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, mishe za kitaa, yani na sanaa. Vijana tumechila, tuna kazi, tuna njaa, hatujui kesho, bora twende depo, kiunoni beto, daraja bovu leo, magogoni kesho. Mishe za kitaa, za kitaa, tumechili, tuna kazi, tuna njaa. Mishe za kitaa, tumechila, tuna kazi, tuna njaa, yani mishe za kitaa, za kitaa.
mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na njaa.
Mambo vipi mbona?
Poa, inakuwaje?
Fresh.
Fresh.
Mbona umechelewa?
Bwana, mishe mishe tu mwanangu.
Samahani bosi wangu.
Unafeli kwa sababu nikikupa harakati unatakiwa ufike kabla mimi, na mimi nimefika mwanzo hapa naanza kupigia simu wewe hujapatikana. Vipi? Hapo kuna tatizo?
Ah, hamna tatizo brother bwana. Samahani bwana.
Kitu chengine nilikuwa nauliza, hivi huu mradi ambao wa visima tunataka kuchimba hapa mtaani kwenu, umeandika proposal aina yoyote?
Proposal tena?
Sasa wewe ulitegemea vipi? Au wewe ulitegemea kwamba sisi tuje tuna pesa tukupe wewe? Lazima uandike proposal. Kama dili la milioni 20, wewe unatakiwa uandike milioni 30 ili tujue sisi tunakula wapi. Maana mimi nimetoka Omani, pesa zangu kule nishaingiziwa. Unanielewa? Wewe unapangaje kuhusu hilo?
Hapana, nitalifanyia kazi tu.
Ninapokupa maagizo unatakiwa ufuate kile kile ambacho mimi nimekuambia. Na isitoshe muda hatuna tena. Fuata maagizo ninayokupa na uyafanyie kazi. Vinginevyo zaidi ya hivyo hatuwezi kupata kitu.
Asante bwana. Poa brother.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa.
Bwana Roy, nimecheka sana jana nilivyoambiwa Karimu Roy anakutafuta, nikasema usanipigie simu, nikajisahau, kumbe simu yenyewe nimeshauza, nimebadilisha line, mimi tapeli siku hizi.
Na nikasema nikupigia simu utanidanganya, niko sehemu fulani, niko sehemu fulani. Nikasema huyu mimi kwa kuwa rafiki yangu nimeasoma naye kimziki, lazima nikae naye sehemu moja tukae tuongee. Anaambia kicho msibu kinaga ubaga mziki, kwa nini unaacha Karimu?
Unajua bwana, hichi kisiwa hichi, masuala ya mziki hakuna strategy.
Kweli.
Mziki unataka strategy na market iliyo bora.
Ni kweli hiyo.
Sasa viongozi wetu hawana hata budget, kutatokea mtu akusupport.
Nikwambie kitu Karimu. Sanaa ina uchawi. Yaani ukifanya kikubwa kitakuwa kikubwa. Na ndio maana raia wanasema au watu wanasema mbuyu umeanza kama mchicha. Sisi tukikomaa hakuna support. Kuna stage utafika pale. Tukifika pale bro, watatuona tu. Na ndio maana nikaumia, kwa nini uache tushafika stage nzuri? Una mashabiki wangapi Karimu wanakuja kwenye show zao kila siku?
Mashabiki hawa sometimes nao mieyusho. Mimi naimba kipande ambacho nakijua mimi. Eh? Kumbuka enzi na mapenzi yaloandikwa, hakuna mjanja wa mapenzi aliowepo hajafikwa. Nikiwekea wao hawajui tena.
Sasa usichoke. Usichoke. Ukichoka ina maana umepata. Yule Diamond unamwona pale Diamond yule. Akwambia tukutana hapo chini utasema mziki basi, lakini mwisho wa siku yule pale. Una sauti bro, unaimba vizuri bro. Kwa nini tusichukue Zanzibar tukaipeleka to the world?
Sawa. Lakini ma DJ wenyewe ukiwapelekea mwanangu ngoma hawapigi, wanapiga ngoma za Diamond.
Sasa ma DJ huwa anapenda sometimes hela. Tutafute njia nzuri ya kumpa DJ ikiwezekana, hata pale Wasafi wanakupigia ngoma zako. Una mablaza wakubwa mfano FDQ ule. Sinamwambia tu FDQ Karimu hapa, legend. Nataka ngoma yangu ipigwe hapo bro. Ushapiga collab na Simba ile fresh. Umesahau bro?
Yeah, okay. Da.
FDQ wewe upo hapa. Mpigie. Tunaingia dizi tunaua.
Tampigia FDQ anipe mwongozo, asafishe moyo wangu zaidi. Lakini hiyo pesa ya kumpa DJ si bora ndio nishapata pesa kununulia nguo, unajua nakula hapo.
Nisikilize. Ndio maana tukasema mbuyu ulianza kama mchicha, ina maana hiyo hela tutafutia mazingira mazuri ipatikane. Ndio maana tukamweka FDQ. Sometimes unaweza kukosa, yeye akatumia tu brand yake. Ngoma mdogo wangu iende, ijaenda. FDQ anakupinga?
Oya, mwanangu fresh, mimi nitalifikiria vizuri hilo swala, Hakika.
Unakuwaje upatikani? Uhakika? Basi poa, mimi nataka niende pale Kisonge, nikirudi inabidi usiku tuonane, tupange bajeti, ikiwezekana tunaanzia wapi tunamalizia wapi.
Ah, shukrani sana mwanangu.
Sasa kida nisikie habari mwanangu.
Roy!
Wewe familia karibu.
Mwanangu pamoja sana mwanangu.
Haina noma. Mimi nakuta kucheki baadaye.
Saluti. Umu.
Sometime napiga simu haupokei, nasikia baby humepanda bei,
Na stori zangu hauziongelei, na wanangu wakikucheki unavimba, unasema unasahau, sio kipindi na kuokota ulipambana paka leo unatoka shkopa, hau shoga zako wanakupotosha, la uambie nilikukuta na ndala zimetoboka. Never can try, hoke mamibai, misizani kama kuna kitu na kudai, ulichoamua fine, haina ugaigai. Mimi Mnyamwezi niko fiti, najua napenda mandinga mabigibigi, ila utakuja kujuta, wezi amini, gonjwa likisha kukumba utaniamini, maana nilikukinai na nikakusamini. Ha, wanangu ngoja kwanza niwape story. Juzi nimekutana he na bonge la shori, sakanambia nimpeleke kwa Mpalange kule kwa mama mia, taka chumba akapange. Si unajua kazi zetu za udalali, kisema nkatae watoto watakosa gari he, bila kujali kajona mipata zali gombele niliona tali nkaminya bila kujali da. Tatizo zote hizi shida nilifanya tu sikujua kama napita, lichonikuta mbona najuta, ona shida mbaya mwenzenu mimi nakufa. Ah, yeah.
Bwana, kwaje master?
Kama kawaida bro.
Bwana wewe ni mkali.
Ah, sana.
Bwana Buda wewe ni mkali sana.
Asante sana, asante sana.
Unajua nini? Wacha nikushow. Unajua mimi ni Mkenya. Ya, mimi sio mtizi, mimi ni Kenya. Kwetu panaitwa Nakuru, ni Nairobi. Nikushow kitu eh? Nairobi pale ndio sehemu ambayo mimi nimekulia pale. Kwa hiyo nimekuja huku kwa ajili ya kitu hichi kimoja tu Buda. Unajua Buda, wakati napita pale ukanivutia vile unadondoka dondoka mistari, yani unapangilia bazi, yani unapangilia bazi, yani ile, yani nikasema da Buda, wewe unajua Buda na utafika mbali.
Asante sana.
Mimi nikajua Khaligraph Jones.
Asante sana.
Nikasema huyu ni Khaligraph Jones kafufuka kaja kwa tizi nini? Unajua kule 254 kuna watu wanachana lakini wewe unachana. Sasa acha nikushow kitu eh. Unajua nini Buda? Tuna tamasha ambalo mimi nalisimamia. Tamasha la kuibuebua vipaji vya street yani. Sababu unajua street ndo kuna kwa vipaji. Yaani street kuna mabuda wana talent. Ya, na wewe katika buda una talent wewe. Unajua wewe ni msee una talent. Ya, kwa hiyo nikasema kuna hili tamasha hili ambalo tuna fund watu kwa street, yani wale poor ambao hawawezi kujikimu. Umenifahamu vizuri eh? Ya, swali yangu haiko poa. Nadhani utakuwa unanipata fresh eh? Ya, so kwa hiyo sasa tunataka kukusanya vijana tuwafungie sehemu moja wale wenye talanta, alafu tutawapa zawadi, watashindana, alafu atakayeshinda mmoja tunampa zawadi. Lakini katika zawadi hizo pia watafanya atafanya fulani hivi na atafanya collab fulani na wasanii wakubwa. Atafanya na Khaligraph Jones, utafanya na Jua Kali, utafanya na Winifrida na wasanii wengine pia kutoka kwa Tizi, kutoka kwa East Africa. Unanipata Buda? Unajua mimi ni Mkenya na Kenya tutataka kusaidia watu. Umenifahamu vizuri. Mimi ni Mkenya na Wakenya tutataka kusaidia watu Buda. Kwa hiyo katika hii utashinda milioni 50. Katika milioni 50, katika milioni 50 pia utafanya collab na wasanii wengi. Lakini sasa unatakiwa ujisajili, yani tukuregister kwa kutoka kwa SIM card, umenifahamu vizuri eh? Na kutoka katika masuala ya mambo na application hayo, you see? Yeah. So kwa hiyo itabidi form hapo umeandika ni shilingi 50,000 ili uingie. Kwa hiyo upo na shilingi 50,000 hapo labda kwa cash, kwa nini nikutie katika system.
Asante, lakini we mwenyewe unaelewa, unajua sisi wasanii wachanga humu mtaani tuna haso, maisha yetu ni magumu, na hiyo hela ambayo wewe umeitaja, unajua 50,000 sio hela nyingi katika kutafuta jambo, lakini da umenitajia kiasi ambacho ni kikubwa sana bro. Mi hapa kiusema ukweli 50,000 da ni kipengele kwangu bro.
Nataka nikusaidie, una kiasi gani? Yani una doo ngapi? Una doo ngapi?
Kusema ukweli mimi hapa mfukoni kwangu mimi na shilingi 11,000, na hiyo 11,000 yenyewe sijala chochote hadi sasa hivi, kama unavyoona jua hilo linachoma. Sijala tokea asubuhi, niko hapa na make ili mradi nipate mane niende zangu studio bro.
Leta 11,000, mimi nitakuongezea shilingi 48,000 na 9,000.
Asa nikisema nikupe 11,000 yote mimi nitakuwa labda mimi nikupe 10,000 mimi nibaki japo na buku bro. Kuna nini?
Hiyo 10,000, hiyo hiyo, sijali nitakutilia hiyo 40.
Sasa 10,000 hapa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Public.
Okay. Unakaa wapi?
Nakaa Kibiti hapa.
Ah. Okay. Asante. Okay, Buda.
Nitakushow baadaye, wacha niende hivi.
Yo, asante sana, asante sana.
Sawa? Nitakushow baadaye. Una kipaji buda.
Karibu sana TZ bro.
Ah, asante. Una kipaji sana buda.
Karimu, inakuwaje mwanangu?
Ah, fresh mwanangu.
Kama kawaida?
Kama kawaida.
Da, long time mwanangu sijakuona. Uko wapi?
Babu niko hapa hapa, maisha tu tabu, aha.
Kweli? Naona uonekani mwanangu.
Ndio hivi.
Sasa sikiliza mwanangu, nikupe mchongo. Kuna jamaa Mkenya hivi juzi kati niko zangu pale mtaani na chana chana. Sasa akatokea ghafla, akatokea na yeye unajua, akaniambia bwana, kuna event ambayo imeandaliwa Nairobi Kenya kule, unaona eh? Anasaka vipaji mtaani, kaja TZ kwa ajili ya kusaka vipaji, unaona eh? Je, huo mchongo wewe unao mwanangu? Kama hauna ile, mimi ma contact yake mshikaji mi ninayo. Kama vipi wewe nikupe namba zake umcheki mwanangu, tuibuke pamoja Kenya kule.
Mimi nimesikia lakini nimeanza kupata wasiwasi. Yaani mtu katoka Kenya, amekuonesha evidence yoyote?
Yes. Mimi namba zake ninazo, alafu amenionyesha stakabadhi za online zile, kwa sababu ameniambia kuchukua fomu shilingi 50,000, alafu cha kushangaza mimi nimetoa 10,000, akaniambia 40,000 ataniongezea. Inavyoonekana ule mshikaji yule ana hela mwanangu.
Huyo jamaa yukoje?
Yes, mwembamba hivi, ana manywele manywele, alafu ana kapelo jekundu. Vipi tena ndugu yangu, mbona unashika kichwa?
Ha?
Vipi, mbona unashika kichwa?
Mwembamba hivi. Mweusi mweusi ana nilijua hakuna Mkenya anakuja hapa afa anakuongezea 40,000 sijui kisa kusajili kwenye afu 10,000, huyo ndo zake anakupiga 10,000 elfu ngapi?
Mwembamba mwembamba, mweusi mweusi.
Mdisule mpaka rafiki zangu anawapiga.
Da, amenipiga sasa. Amenipiga vipi mwanangu? Unajua maisha yenyewe haya hapa mshikaji, alafu anakuja anachukua hela yangu tu from nowhere mwanangu. Wewe mwenyewe unajua mimi ninavyowaso mwanangu mtaani. Wewe kama unapajua kwake nini, wewe nipeleke mwanangu.
Hem, tuenzetu nikupeleke.
Wenzetu.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na njaa.
Mishe za kitaa, za kitaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, mishe za kitaa, yani na sanaa. Vijana tumechila, tuna kazi, tuna njaa, hatujui kesho, bora twende depo, kiunoni beto, daraja bovu leo, magogoni kesho. Mishe za kitaa, za kitaa, tumechili, tuna kazi, tuna njaa. Mishe za kitaa, tumechila, tuna kazi, tuna njaa, yani mishe za kitaa, za kitaa.
Mishe za kitaa zimezua balaa,